Luis Figo na usaliti wa karne, pesa sabuni ya roho. Ukienda pale Brazil wanaimba jina la Pele, mchawi wa soka. Ukienda pale Argentina wanaimba jina la Armando Maradona na Lionel Messi. Ukienda pale Ureno wanaimba jina la Eusebio, Rui Costa, Luis Figo na Cristiano Ronaldo. Kila mbuyu na shetani wake bwana. Leo nipo hapa kwa ajili ya kumzungumzia mchawi wa soka Luis Filipe Madeira Caeiro Figo. Wapenzi wengi wa soka wanalifahamu hili jina vizuri. Luis Figo alicheza kwa kiwango bora sana kati ya mwaka 1995 hadi 2009. Alikuwa winga haswa kutokana na kipaji chake murua, ball brain, dribbling na spidi. Pamoja na yote hayo, alikuwa kiongozi pale Ureno. Alianza soka lake pale katika klabu ya Sporting CP. Hapa ndipo alipotoka CR7. Usajili wa kwanza wa Luis Figo ulikuwa na utata baada ya kusaini katika timu mbili za nchini Italia, Juventus na Parma, na kupelekea kufungiwa kwa miaka 2. Na hapo baadaye ndipo Barcelona walipopita naye kwa kumsajili kwa euro milioni 2.25 na kumwacha kwa mkopo hapo hapo CP Sporting. Pale Barcelona alikutana na Ronaldo de Lima, Rivaldo na Patrick Kluivert na kutengeneza timu tishio kutokana na ubora wa timu yao. Alidumu Camp Nou kwa miaka 5 akicheza michezo 248 na kufunga magoli 48 na kuwa mchezaji muhimu kiasi cha kuwa nahodha msaidizi. Uwezo wake wa kupiga chenga za maudhi, kupiga pasi murua, kumwaga maji, kufunga magoli matamu kulimpa sifa nyingi pale Barcelona na kupendwa sana na mashabiki. Figo alitumia miguu yote miwili kwa ufasaha. Hii ilikuwa silaha kubwa sana kwake. Pesa sabuni ya roho. Luis Figo alisajiliwa kutoka Barcelona kwenda Real Madrid, ambao ni mahasimu wakubwa mno katika soka, jambo ambalo huwa ni nadra kutokea, lakini ndivyo ilivyokuwa. Mashabiki wa Barcelona wakamuona kama Yuda Iskarioti kwao baada ya kuwasaliti pamoja na kumwonyesha mahaba makubwa pamoja na heshima waliompa pale Camp Nou. Florentino Perez, Jose Veiga, Joan Gaspart na Paul Fuster walikuwa nyuma ya huu uhamisho. Walidhihirisha hakuna kinachoshindikana katika dunia hii. Kwa mtazamo wa haraka haraka, ilikuwa inaonekana kama ni kitu kisichowezekana kwa urahisi. Luis Figo alitoka kuwa shujaa na mchezaji anayependwa hadi kuwa mchezaji anayechukiwa zaidi na msaliti mkubwa kwa Wakatalunya. Hiki ni kitu ambacho hakitasahaulika kirahisi. Msimu unaofuata Figo alirudi kucheza mechi ya El Clasico pale Camp Nou. Nadhani hatoka kusahau ile siku, kila alipogusa mpira anasikia akitupiwa maneno. Sauti zilisikika kutoka jukwani zikimuita Yuda. Na pale akiwa anakwenda kupiga kona alirushiwa kichwa cha nguruwe na mashabiki wa Barcelona. Chuki na husda za mashabiki vichaa wa Barcelona zilimwongezea chachu zaidi Luis Figo na kufanya vizuri zaidi. Msimu wa 2000 Figo alichukua tuzo ya Ballon d'Or, ingawa ilikuwa based na mafanikio aliyoyapata akiwa Barcelona. "Naona upendo kwenye chuki zao," alisema Figo. Figo akiwa pale Real Madrid alikuwa moja ya Galacticos waliounda kikosi cha dhahabu na tishio barani Ulaya, akiwa na kina De Lima, Raul, Beckham, Iker na wengine wengi. Kama pesa zilifanya Yuda amuuze Yesu, na pesa zilifanya Figo aende zake Santiago Bernabeu. Pesa iheshimike.